بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari pamoja na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu, leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunaangazia fani ya fiqhi. Ungana nami Mwalimu Adam Salimu Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Katika vipindi vilivyopita katika fani ya fiqhi tulikuwa tumeangalia mada mbalimbali za somo la fiqhi au fani ya fiqhi ambazo zinafundishwa kidato cha kwanza. Kuanzia kipindi hiki cha leo tutaangazia juu ya fani hii ya fiqhi, lakini kwa yale ambayo yanafundishwa kidato cha pili. Katika kidato cha pili mada ambazo zitafundishwa ni sita. Mada ya kwanza ni kuainisha aina za faradhi. Mada ya pili tutakayoangalia ambayo tutaifanya karibu na mwisho ni mambo yanayostahili kufanyiwa maiti ya Muislamu. Mada ya tatu tutakayokuwa tunazingatia katika kidato hiki cha pili ni zakati na sadakati, na mada ya nne inahusiana na funga ya Ramadhani na funga nyinginezo. Mada ya tano itahusiana na hija na umra, na mada ya sita itahusiana na utamaduni wa Kiislamu. Hebu tuanze na mada ya kwanza ambayo inazungumzia juu ya aina za faradhi. Kwanza kabisa tukiangalia neno faradhi katika istilahi ya Kiislamu ina maana ni kitendo ambacho ameamrishwa mja kukitekeleza pasina hiari. Yaani mtu atakapokuwa anatekeleza jambo ambalo ameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na hana hiari kulifanya jambo hilo, kwamba ni lazima alifanye jambo hilo, linaitwa ni faradhi. Sasa ambaye anaacha faradhi atakuwa amevunja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo atakuwa anastahiki kuadhibiwa, atakuwa anastahili adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitazama faradhi basi zimegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza la faradhi ni faradhi zinazojulikana kama faradhi aini, na kundi la pili la faradhi ni faradhi zinazojulikana kama faradhi kifaya. Tunapozungumzia juu ya faradhi aini, maana yake ni nini? Maana yake ni aina zote za faradhi ambazo humlazimu kila mtu binafsi. Mfano wake ni kama kusimamisha swala, kutoa zaka na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika. Kwamba faradhi zote hizi ambazo tumezitaja na nyinginezo, maana yake zinaitwa faradhi aini, kwamba kila Muislamu kwa nafasi yake, kwa binafsi yake anapaswa kuzitekeleza. Lakini aina pili ya faradhi ni zile zinazosema faradhi kifaya, ambayo faradhi kifaya maana yake kwamba endapo litatokea kundi la Waislamu wachache wakafanya jambo hilo kwa niaba ya wengine, basi jambo hilo litakuwa limekamilika. Wachache tu wakiweza kufanya kwa niaba ya wengine, hiyo inaitwa ni faradhi kifaya, na jambo hilo linaruhusu, kwa lugha nyingine, faradhi kifaya inaruhusu wakala katika utekelezaji wake. Mfano mmojawapo ambao pia tutajifunza hayo katika kidato hiki cha pili ni swala ya maiti na mambo yote yanayomlazimu maiti. Hayo yanaitwa ni faradhi kifaya. Endapo wachache kwa mfano wataswalia maiti, wachache wataingia kaburini, wachache watamvika sanda maiti, basi endapo mambo hayo yatafanyika kwa niaba ya wengine, basi hiyo inaitwa ni faradhi kifaya. Lakini endapo hapatatokea mawakala wa Waislamu na wote Waislamu waliokuwepo pale katika eneo husika watawajibika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima litoke kundi lifanye hizo shughuli, na kama haikufanyika basi jambo hilo litakuwa limepotezewa, limeharibika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ambayo yanafanyiwa maiti insha Allah tutasoma katika kipindi chetu hiki katika hii fani ya fiqhi kabla ya kidato cha pili kuisha insha Allah. Sasa mada ya tatu ambayo imeonyeshwa kwenye muhtasari ni mambo ya zaka na sadakati. Kwa hiyo leo tutaendelea kuangalia kwa muhtasari juu ya zaka na sadakati katika utangulizi wake, na vipindi vyetu vingine vijavyo tutaendelea juu ya zakati na sadakati. Kwanza, kwa kuwa tunatumia neno zaka au zakati na sadaka na sadakati, lazima tujue maana ya maneno haya kwanza. Neno zakati kilugha, ambayo asili yake ni lugha ya Kiarabu, maana yake ni utakaso, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amelitumia katika Qur'ani, kad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu, ameshafaulu yule ambaye anajitakasa. Hiyo ni Qur'ani sura 91 aya 9. Na vile vile neno hilo limetumika katika sura 87 aya ya 14 pale Mwenyezi Mungu aliposema bila shaka amefuzu aliyetakasa nafsi yake. Kwa hiyo aya zote hizi mbili zinaonyesha kwamba swala zima la kujitakasa kilugha unaweza ukatumia neno zaka, kad aflaha man zakka, man zakkaha. Basi hilo neno zaka linatumika katika lugha kwa maana ya utakaso. Lakini tunapozungumzia sheria ya Kiislamu inaposema zaka, maana yake ni nini? Zaka maana yake ni sehemu ya mali ya tajiri, ni sehemu ya mali ya tajiri ambayo kwa kawaida ni 2.5% au 1/40, ni sehemu moja ya 40 ambayo anaitoa kwa kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwapa wanaostahiki baada ya kupindukia mwaka au baada ya mavuno, iwapo mali hiyo imefikia nisabu. Kwa hiyo hapa katika sheria kuna maneno mawili hapa muhimu. Mosi ni mali katika sehemu ya mali ya tajiri ambayo ina kiwango maalum ni 2.5% au kwa lugha nyingine 1/40. Lakini mali hiyo itahesabika kwamba ni ya tajiri ambapo mali hiyo imefikia nisabu. Sasa neno hili nisabu inabidi tulitolee tafsiri yake, nini maana yake? Tunaposema nisabu, maana yake ni kima cha chini cha mali ambayo mtu akiwa nacho au zaidi analazimika kutoa zaka. Nisabu ambayo ni neno hapa tunaanza kulitumia na tutalitumia sana huko mbele, ni vizuri likaeleweka vizuri kwamba endapo mtu anataka kutoa zaka au ni tajiri, lazima awe mali yake imefikia kima cha chini cha mali ambacho mtu akiwa nacho au zaidi analazimika kutoa zaka. Kiwango hiki ndicho ambacho kinajulikana kama nisabu. Maana nyingine ambayo tutajifunza hapa ni maana ya sadakati. Sadakati nayo imegawanyika sehemu mbili, kuna sadakati kilugha na sadakati kisheria. Tukiangalia sadakati kilugha linatokana na neno sidiki lenye maana ya ukweli. Lakini katika sheria tunapozungumzia juu ya sadaka, maana yake ni mali au huduma inayotolewa kupewa mtu yeyote anayehitaji kutoka kwake mtu huyo, kwamba ile mali au huduma ambayo inatolewa na kupewa mtu anayestahiki ndio inaitwa sadaka. Katika hadithi iliyosimuliwa na Jabir na Huzaifa radhiallahu anhum, wameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema kila kitendo kizuri ni sadaka. Hadithi hiyo imesimuliwa katika kitabu cha Bukhari na vile vile katika kitabu cha Muslim, yani Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Abu Huraira pia katika hadithi nyingine, Abu Huraira radhiallahu anhu katika hadithi nyingine amesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema katika kila kiungo cha mtu kuna sadaka. Kuna sadakati katika kila mtu. Kufanya uadilifu kati ya watu wawili ni sadaka. Kumsaidia mtu kupanda mnyama wake anayesafiri naye ni sadaka. Kumsaidia mtu kutwika mzigo wake ni sadaka. Neno zuri mtu analolitoa ni sadaka. Na kila hatua mtu anayotembea kwenda kwenye swala ni sadaka.
Na kuondoa kila kibaya njiani pia ni sadaka. Ni hadithi ambayo imesimuliwa katika Sahihain, sahihi ya Imam Muslim na sahihi ya Imam Bukhari. Kwa hiyo hadithi zote hizi zinatuonesha juu ya nafasi ya sadaka. Sasa kwa kuwa tumezungumza sana juu ya zaka na sadaka, ni vyema tukaangalia kwa muhtasari ni ipi tofauti kati ya zaka na sadaka au vinafananaje. Tuanze na jambo la kwanza. Zaka inahusiana na utoaji wa mali tu, wakati sadaka inahusiana na utoaji wa mali na huduma. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba zaka ni faradhi kwa tajiri mwenye mali inayojuzu kutolewa zaka ambayo mali hiyo imefikia nisabu. Lakini tunapozungumzia kwenye upande wa sadaka, ni wajibu kwa kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake kulingana na haja ama anayohitaji mali au inayohitaji huduma. Kwa hiyo hii ni jambo jingine ambalo unaweza ukaona juu ya tofauti hizi mbili. Lakini ukiangalia pia kwenye zaka tumesema ina kiwango maalum ambacho ni 2.5% au 1/40 ya mali inayojuzu kutolewa zaka. Lakini kwa upande wa sadakati haina kiwango maalum, hutolewa kiasi mtu anachotaka kwa kuzingatia uwezo na haja. Lakini jingine ambalo tunaliona hapa juu ya zaka na sadaka ni kwamba zaka inajuzu baada ya mwaka au baada ya mavuno. Zaka inajuzu baada ya mwaka au baada ya mavuno. Lakini tunapoangalia kwenye upande wa sadaka, sadaka yenyewe haina muda maalum, hutolewa wakati wowote endapo haja itatokea. Hii ni jambo jingine linalohusiana juu ya tofauti kati ya zaka na sadaka. Lakini jingine la msingi ni kwamba zaka hustahiki kupewa Waislamu tu, lakini tunapozungumzia sadaka yenyewe hutolewa kwa kila anayestahiki, haibagui dini ya mtu. Maadamu mtu huyu anastahiki kupata zaka, basi atapata zaka. Haya ni ambayo tumewaandalia katika kipindi hiki cha leo, na tungeweza tukaangalia tena kwamba tumejifunza katika kipindi hiki juu ya maana ya neno sadaka na neno zaka, na vile vile tumeweza pia vile katika kipindi hiki cha leo kuweza kuangalia nini tofauti juu ya zaka na sadaka, na hali kadhalika na tofauti kati ya zaka na sadaka. Katika kipindi chetu kijacho tutaangazia juu ya umuhimu wa utoaji wa zakati na sadakati katika Uislamu. Hadi kipindi hicho, ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwaambieni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.